Heka heka juzi, kwa muda ndo huu hapa.
Mm.
Ehe, uweze kumwambia ni nini kilichotokea juzi na mwendelezo wake ukawa jana mpaka leo hii kupelekea sisi kuweza kumkaribisha afisa ustawi ya jamii kutoka manispaa Ilala, eneo lake, dada yetu Susan Mdesa.
Mhm. Jana. Mm. Kutoka Ilala. Tena ni eneo lake hilo ambako limetokea hilo jambo.
Kilichompelekea Susan kuwa hapa leo hii ni nini? Labda mkumbushe kwa yule ambaye hakusikiliza jana.
Mhm. Mhm. Jana na juzi. Juzi tulikuwa na bibi ambaye alikuwa analalamika kiukweli, alikuwa anasema amechoka na kosa raha kutokana na mkwewe, kutokana na mtoto mdogo mchanga aliyotoka kuzaliwa.
Jana na juzi.
Ameanza kutoka naye mtoto akiwa na siku 17 kwenda naye kwenye vilabu vya pombe. Anakwenda kunywa pombe, lakini pia alikuwa anatoa maneno ya kutisha kwamba atamnyonga mtoto na alishawahi kumweka mtoto chini barabarani ili agongwe na gari. Lakini pamoja na hayo akapelekwa polisi na nini, akasema kwamba yeye hamdhuru tena yule mtoto, atamwangalia, lakini ndio hivyo anakwenda naye kwenye vilabu vya pombe. Hata mimi nilipokwenda, tumeenda kumtoa katikati ya kilabu cha pombe, mtoto akiwa amemlaza hivi kwenye kiti, pembeni watu wanakunywa pombe kama unavyojua tena kwenye baa mazingira yalivyo, mziki mkubwa. Na nilivyozungumza naye jana, nafikiri kila mtu amemsikia, amesema kwamba yeye yani anaomba yani aende na mtoto huko, yani lazima aende naye kwa sababu hawezi kumwacha mtoto, ni mdogo ananyonya. Kwa hiyo lazima aende naye kwenye kilabu cha pombe, lakini ikifika hata saa 2 tu asharudi nyumbani. Lakini yani lazima aende, yani hata kama akienda vile akikaa saa 2 yeye mkutie nyumbani, lakini lazima aende na yule mtoto.
Lazima aende.
Sasa unajua kwenye pombe kuna vitu vingi. Ehe, kwanza mtoto anakuwa hapati ule uhuru, yani ni kama vile anamnyanyasa yule mtoto. Kwanza apate uhuru wake vizuri wa alale mtoto raha yake alale kitandani na nini, aangaliwe apate ule ulinzi. Lakini kwenye baa kama unavyojua makelele, kuna walevi, kinaweza kikatokea chochote, huwezi jua nini kitampata mtoto. Lakini yule mama yani anaonekana ni haelewi, haelewi,
Hajui chochote na anakunywa kiasi ambacho watu wanambeba na kumrudisha nyumbani akiwa hajitambui.
anarudishwa nyumbani,
Na mara kadhaa huyo mtoto ameshakutwa amevalishwa makoti ya watu ambayo mama yeye mwenyewe anasema mimi mwanangu nakunywa pombe lakini mwanangu namchunga, lakini huyo mama mwenyewe anakuwa anabebwa na kurudishwa nyumbani yeye mwenyewe akiwa hajielewi, na mtoto anavalishwa makoti ya watu ambao hawajulikani kutokana na baridi.
anarudishwa, hana fahamu. Hata hajui kikoti la nani.
Na alivyoshauriwa na Gea na wananzengo pale kwamba uache, yeye mwenyewe amesema kitu kinaitwa kuacha pombe hawezi, na hawezi kunywa nyumbani, lazima akanywe pale.
Anasema yeye hawezi.
Na pombe anazokunywa ni mchanganyiko za kizungu za yani yeye muhimu kuyumba kilichokuwa mbele yake ndio hicho hicho.
Za kizungu na za kienyeji.
Ehe, na huyo mtoto ndo kwanza ametoka 40. Nyinyi kama watu wa ustawi, kesi kama hizi mnazozipata, lakini tukiacha kuzijadili zote kutokana na muda, tukaona tulilete hili moja kwa moja kwenu mezani.
Juzi mtoto mchanga.
Linapokuja jambo la namna hii, mtoto anatakiwa alelewe na mama kwa sababu bado ananyonya. Je, hapa pana ziwa la kunyonya mtoto lililojaa pombe na vitu kama hivyo? Kesi kama hii kwenu mnaanzia wapi? Karibu sana Susan.
Asante. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa sababu mmetupa taarifa tulikuwa hatuna. Lakini kesi kama hii inapokuja, tumeshaambiwa kuna mama ambaye anaenda kilabuni. Maanake nilisikiliza sasa nikasikia kilabuni kwenye baa anaonekana, lakini yuko na mtoto chini ya siku 40. Kwa maana hii huyu mtoto tunamchukulia yuko katika mazingira magumu au yuko at risk. Na moja ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye makundi ya watoto ambao wako at risk ni vitu vingi, ikiwemo kuangalia chanzo cha yule mama kinachomfanya ingie mtaani. Yule mama lazima kutakuwa na chanzo ambacho kimemfanya ingie mtaani. Lakini ukishakijua chanzo, tunafahamu kwamba mtoto anatakiwa alelewe na baba, mtoto anatakiwa alelewe na mama. Yaani hiyo ni sheria kabisa ya mwaka 2009 namba 21 kifungu namba 26. Ukiangalia wazazi wote wawili wanatakiwa washiriki kumlea mtoto, lakini inapotokea labda wazazi wameseparate au mmojawapo hayupo duniani au hayuko, majukumu yake ameyasahau, yule ambaye anaweza kuwa yuko vizuri anatakiwa amlee mtoto, hasa mama. Na tunajua haki ya mtoto mojawapo ni kunyonya. Kunyonya ni haki ya mtoto kwa sababu kinga yake bado iko chini. Kwa maana hiyo maziwa ya mama ndio yanayomsaidia mtoto yule kunyanyua kinga ili asipate magonjwa mengine. Lakini basi imetokea sasa mama amekuwa mlevi.
Lazima tutafute chanzo cha huu ulevi. Inawezekana kabla ya hapo hakuwa mlevi. Inawezekana mtu aliyemzalisha alimtenda vibaya, alimharibu, alimuumiza.
Mm. Mm.
Akaona the only solution au kitu kimoja tu kitakachomsaidia yeye anavyofikiria kwa akili yake, akaona ni pombe. Sasa basi, kama ndivyo, tunawatafuta ndugu pia, tutaongea nao, tuulize kabla ya hapo alikuwaje.
Mm.
Tukishajua kabla ya hapo alikuwaje, tutawatafuta wale ndugu, tutaongea nao.
Mm.
Kama kuna mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kumwangalia yule mtoto, tutaenda kuangalia mazingira ya nyumbani. Kama ana uwezo apatiwe yule mtoto ili mtoto aepuke yale mazingira ya kwenye baa. Kwenye baa kuna walevi, wengine wezi wa watoto, huwezi kujua, chochote kinaweza kikafanyika. Mwingine anaweza akamnywesha hata mtoto akawa amepata sumu akafa. Lakini kitu kingine ambacho huyu mama anatakiwa kufanyiwa, anatakiwa kuwa change, anatakiwa kubadilishwa tabia. Kwa sababu si tunaamini kila tabia huwa inasababishwa.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo anaweza kabadilika. Ingawa kubadilika kwake sio kwa haraka, lakini anaweza akabadilika. Lakini kitu kingine, mama kama huyu sasa anatembea na mtoto. Mtoto ni mdogo sana. Yule mtoto unaweza kuta hata chanjo hajapewa.
Mm.
Kwa hiyo kupitia yule bibi, kama yule bibi atakuwa kweli ana uwezo wa kuchukua hilo jukumu, mtoto anatakiwa aanzishwe chanjo, apewe chakula kinachofaa, apewe chakula mbadala kama maziwa ya ng'ombe labda. Lakini unaweza kuta yule bibi hana uwezo. Kama hana uwezo, tunamtafutia mdau ambaye anaweza kumsaidia kumpa support yule bibi ili aweze kumlinda yule mtoto na kumtunza.
Mm.
Lakini kama ni mtoto angekuwa ni miaka 3, mwingine unakuta anatembea naye miaka 2.5, 3. Kama angekuwa ni mtoto wa miaka hiyo 2 au 3, mtoto tunaweza sisi kama maafisa ustawi tunamchukua tunampeleka makao ya kulelea watoto. Kule makao ya kulelea watoto wanapewa chakula na wanakuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa shule. Kwa sababu shule nayo ni moja ya haki za watoto ambazo zinatakiwa zizingatiwe kwa ajili ya maendeleo ya mtoto kwa ajili ya baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na pia huyu mama anatakiwa apewe PSS au psychological support au msaada wa kisaikolojia. Kwa sababu nimesema pale mwanzo, inawezekana labda kuna mahali aliumizwa, inawezekana alitelekezewa mimba, hatujui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo lazima apewe msaada wa kisaikolojia ili aweze kurudia hali yake ya kawaida.
Vitu vyote hivi nyinyi huwa mnavifanya kwa muda gani? Kwa mfano, tukiangalia kwa kesi kama hii ya huyu binti na huyu mtoto ni mchanga, vyote vinafanyika kwa muda gani kuhakikisha kwamba huduma haraka inarejea kwa mtoto ikiwa salama?
Yaani hapo cha haraka, ndugu mtangazaji, cha haraka ni kumtafuta ndugu wa karibu ambaye tutamwangalia kama ana uwezo wa kumtunza yule mtoto, tuweze kwenda kujiridhisha, tumkabidhi mtoto.
Mm.
Lakini kama hana uwezo, pia tunaweza tukamtafutia yule mtoto makao kwa muda mpaka atakapofikisha miaka 2.
Hapo. Mm.
Kuna makao ambayo yanatunza watoto chini ya mwaka kama huyo, kama Msimbazi, Mburahati wanafanya hizo kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukampeleka huko mtoto.
Mm. Mm.
Akishafikisha miaka 2, mtoto anatakiwa apelekwe kwenye hizi makao za kawaida ambapo sasa anaweza akaanzishwa na elimu ya awali.
Mm. Yeah, sawa sawa. Unasema mnapoangalia kama yule mtu wa karibu ana uwezo, nini mnachozingatia katika kuangalia uwezo? Uwezo tu wa kumlisha au lazima anapokaa paweje kuwe na nafasi kubwa? Uwezo gani mnaoangalia kwa mfano mnapoenda kumwangalia yule bibi?
Nimesema anatakiwa kuwa na uwezo angalau yale mahitaji ya msingi. Yale mahitaji ya msingi kama atakuwa anayaweza, akapata ile milo ya mtoto, kwa mfano asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
Mtoto nadhani anatakiwa kula Kila baada ya masaa 2.
Okay. Kwa hiyo kama uwezo huo anao na huyu mtoto yuko ndo kwanza ana 40 hajatoka hata miezi miwili, ina maana mna uwezo wa kumtoa kwa mama yake rasmi mkamkabidhi huyo.
Na kumkabidhi kwa bibi. Lakini cha pili, lazima yule bibi awe na utayari.
Awe na utayari
Anaweza kawa na kila kitu, mwingine akakataa akasema mimi siko tayari,
Siwezi kulea mtoto.
kulea.
siwezi kulea mtoto. Kwa hiyo hicho nacho pia tunatakiwa kuangalia. Asije mtoto tena akachukuliwa akaangukia kwenye mikono ambayo sio.
Ikawa shida. Kwa mfano kwa kesi kama hii, huyu bibi wa mtoto mzaa baba yuko tayari kumchukua, na ndio maana mpaka yule bibi anasema halali, kwa sababu huyu mama anapotoka usiku kwenda baa, huyu bibi anakuwa halali muda wote, anakuwa macho kufuatilia yuko wapi, na anafuatilia kwa sababu huyu mama anamnyima yule mtoto yule bibi.
Yuko tayari.
Kama angeweza kumpa, ina maana hizi adhabu angefanya nini? Angezikwepa. Hilo mnaliamuaje? Kwa sababu mama wa mtoto hataki.
Mara nyingi hata tumeshadili na watu ambao akili zao haziko sawa. Nao pamoja na kuwa akili yake haiko sawa, lakini mtu akishajifungua mtoto wake huwa hayuko tayari kumpa mtu. Hata huyo yeye anajiona yuko salama, anaona mtoto wake yuko mahali salama, ndio maana hawezi kumpa mtu mwingine. Lakini sisi sasa kama sisi tunatakiwa tuchukue jukumu la kumuelewesha vizuri kama pale sio mahali salama, aambiwe faida na hasara za kukaa na mtoto kwenye baa, madhara gani anaweza kumtokea yule mtoto, anakosa haki zake za msingi. Kama hapo nadhani hata chanjo nyingine atakuwa hajazipata.
Hajapata.
Kwa maana hiyo tunakaa tunamuelewesha, na siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu behavioral change haichukuliwi kwa mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni process, itaenda taratibu, baadaye atakubaliana na hicho kitu, na ikiwezekana tunamchukua mtoto bila yeye kujua nani kamchukua.
No, okay.
Alafu tunampeleka makao ambayo yeye mwenyewe ajui, kwa hiyo hawezi kufuatilia.
Sawa. Ajue.
Baadaye akishakuwa stable na hali yake anarudishiwa.
Anakuja na nini? Kuna hili swala wataalamu wa afya wanatufahamisha, kuna kile kipindi ambacho mama anakuwa ametoka kujifungua, hatuna uhakika sana, jana tulikuwa tunababaisha angalau siku 90 sijui miezi mitatu. Kuna kipindi mama anakuwa hayuko timamu kwa sababu ametoka kwenye uzazi mpaka kwa kipindi fulani. Hii nyinyi kama watu wa ustawi mnaweza mnaihusisha? Huyu anaweza akawa kwenye kundi hilo pia.
Ndiyo, kwa sababu nimeambiwa mtoto ana siku 40, inawezekana hazijafika hizo siku 40 kamili, lakini hiki kitu kimeanza kabla ya siku 40. Kwa hiyo inawezekana amepata labda kichaa cha uzazi, hatuwezi kujua.
Ana uwezo mtu wa kupata kichaa cha uzazi na akawa yuko kawaida kabisa.
Ndiyo, na akatembea.
Okay.
Huwa kuna kichaa na kifafa cha mimba, kifafa cha baada ya kujifungua, lakini kuna kichaa cha uzazi. Mtu ameshazaa lakini unakuta amefika mahali hataki hata kugusa mtoto. Lakini kuna mwingine unakuta ana ile high attachment na mtoto, anampenda mtoto, lakini ndo anaenda sehemu ambazo ni hatarishi.
Bado naye anakuwa yupo kwenye shida. Sasa haya madarasa wanahudhuriaje? Kwa mfano huyu tukimwangalia, labda bibi anaweza mkampa akakaa naye, au kama mazingira ya bibi hayaruhusu mkampeleka makao. Huyu mama anapataje hiyo training? Anahudhuria vipi? Yaani kuna mtu anakuja kumfundisha pale nyumbani au anakuwa anakuja ustawi? Hii elimu anaipataje ya counseling mpaka akae sawa?
Yaani huyu kwanza umeshasema ni mlevi, hajaonyesha kama ni mgonjwa. Kitu kingine anatakiwa akapimwe, apelekwe mahali kama Muhimbili hiyo, achekiwe. Kama atakuwa na hilo tatizo la kiakili, atakuwa ana attend huko Muhimbili mpaka atakapopewa dawa, atakuwa yuko salama. Lakini mtu kama huyo usitegemee unamuingia tu na kumwambia una tatizo akakubali kuwa na tatizo. Yeye anajiona yuko sawa.
Yuko sawa.
Anajiona yuko sawa. Kwa maana hiyo tunatakiwa kwenda naye taratibu sana wakati mtoto tumeshamchukua.
Wakati mtoto tumeshamchukua. Sasa Susan, unatoka manispaa ya Ilala na ili tukio liko wapi?
Vingunguti.
Vingunguti.
Ilala hiyo hiyo.
Ilala ni lako hili. Kwa hiyo tunalikabidhi kwako hadharani. Yaani hapa tunapozungumza tunalikabidhi wakiwa wanatusikia. Kwa hiyo process zote unazosema zinatakiwa zifuatwe, sisi tuko tayari kuzifuata. Tuambie hapo ofisini tuje lini na tuje vipi, ama nyinyi mnakuja hapo nyumbani. Yaani baada ya taarifa hii kukufikia katika ofisi yako au pengine imekufikia kwa simu, nini ambacho tunatakiwa tuanze, wapi pa kuanzia? Nyinyi mnakuja, sisi tunamkamata mzazi tunamleta, au nini cha kufanya?
Lazima twende tukafike pale mahali ambapo yupo.
Nyinyi ndo mnakwenda sasa.
Tunaenda sisi ndio. Lakini tunatakiwa tupewe ramani
Mimi nitawapeleka
ya jinsi ya kufika mahali pale.
Tukishapewa ramani, kama utatupeleka sawa,
Mm.
Mm.
lakini tukifika pale tutaangalia mazingira ya pale kwanza. Inabidi kama hayo mazingira anaweza kaishi mtoto,
Kama mtoto anaweza kuishi mazingira hayo. Mm.
Mm.
na kama yeye aliweza kuishi maeneo hayo, tutajua kama yule ni mama mkwe kweli,
Mm. Mpaka mjiridhishe pia.
baba yake. Inawezekana labda ni jirani tu ameamua kuongea hivyo, kumbe sio.
Mm.
Kama ni mama mkwe kweli, huyo kijana aliyempa ujauzito yuko wapi?
Mm, yupo.
Lazima tujue.
Mm.
Mm.
Ehe. Na kilichochangia ni nini? Tutapata na sababu.
Mm.
Tukishapata hapo sasa, tumeshamtoa mtoto, tumemrescue kwenye hiyo situation, tunaanza na mama.
Mm. Mnaweza mkafika pale mida hii alafu mkakuta yule mama hajakunywa pombe na yuko ananyonyesha mtoto wake, na unapewa stori ndefu kama hii, anamwacha kwenye vilabu. Hiyo inatosha mkamchukua mtoto, au mnahitaji kwanza kufanya research yenu wenyewe?
Inabidi tufanye uchunguzi, tujiridhishe.
Mjiridhishe. Mm.
Mm.
Kwa sababu huwezi kusema umefika pale ni mzima, yuko nyumbani, na anaweza yeye akakupa maneno mazuri matamu kama mimi namlea mtoto wangu vizuri, nampikia, hatujaona.
Mm.
Lakini tutasubiri kuona mtu mmoja aje atuambie saa hizi ameenda na mtoto kilabuni au kwenye baa na mtoto kamwacha hapo.
Na nyinyi ndo mnatia timu sasa.
Na ikiwezekana kuwe na mtu ambaye anaweza kamuiba yule mtoto sasa.
Mm.
Asije akawa ananisikia huko aliko, akawa akakimbia naye.
Mm. Mm. Basi sawa. Susan, sisi tunakushukuru sana na asante sana kwa ufafanuzi, na hiyo imetusaidia kwa sio kwa kesi hii ya Vingunguti, lakini kwa Tanzania nzima, kama kuna kesi ya namna hiyo kuweza kufika katika vituo vya ustawi wa jamii na kuweza kuripoti taarifa kama unaona mtoto yupo katika mazingira magumu kama hivyo na mama yake anaye na nini, kuweza kufika na wao watu wa ustawi wataweza kufuata taratibu zote na hatimaye kuweza kumnusuru huyo mtoto na kuweza kuishi maisha yaliyokuwa salama.
Mm. Mazingira hatarishi.
Labda una lolote la ziada la mwisho kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza?
Kwa kuongezea, kama kuna watu wananisikiliza, tunaposema watoto ambao wako katika mazingira hatarishi ni pamoja na kulelewa na wazee.
Mm.
Mtoto anapolelewa na mzee zaidi ya miaka 60 tayari huyo yuko at risk au yuko kwenye mazingira hatarishi.
Mm.
Hatarishi.
Sasa hata huyo bibi anapokuja, kwanza tutamhoji tujue ana miaka mingapi. Inawezekana akawa na kila kitu pale ndani, lakini uwezo wa kumtunza yule mtoto akawa hana. Hana muda wa kumpikia, labda yeye mwenyewe amechoka.
Mm.
Lakini kuna makundi mengi ambayo watoto wetu wanalelewa na watu ambao hawajui, lakini wako katika mazingira hatarishi. Kwa mfano, mtu anayelelewa na mzazi mmoja ambaye ni mlevi kama huyu, mtu anayelelewa na mgonjwa, unakuta anayewalea watoto ni mgonjwa au watu wako at risk.
Mm. Mm.
Lakini unakuta mtu labda anayewalea ni maskini kiasi kwamba hawezi kukamilisha yale mahitaji muhimu ya watoto kama malazi, mavazi na kitu kingine, hawezi kwenda shule. Hiyo yote tunasema wote wako katika magrupu hatarishi. Lakini kama wanaishi pia na mama ambaye ni anadanga au baba ni mbakaji, watoto wako at risk.
Mm.
Kwa maana hiyo huwa tunafuatilia. Lakini kitu kingine ambacho naona kinasahaulika kwenye jamii,
Mm.
kuna mara nyingi kunakuwa na matatizo, tunaangalia lile tatizo linaloonekana, lakini tukifuata chanzo, huyu mama unaweza kuta alipewa mimba na mwanaume, ambapo mwanaume yule labda alimtelekeza, sina uhakika, kwa sababu kungekuwa na mwanaume lazima yule mwanaume angemkumbatia yule mtoto, lakini inaonekana hayuko responsive.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini pia kuna ukatili wa kijinsia, kwa mfano kwenye upande wa mirathi.
Mm.
Kwenye upande wa mirathi wanawake wanateseka sana, wananyanyaswa. Unakuta watu wamechuma vizuri, wameishi pamoja, labda wamechuma mali, lakini inapotokea mmoja ameondoka, ndugu wanaingilia kati na kujifanya wao ndo wanaojua zaidi na kuanza kuwanyanyasa wanawake. Tunaomba hilo muendelee kuliongelea.
Mm.
Sawa.
Basi sawa, hilo la mirathi na mengineyo, inshallah siku nyingine tukipata nafasi tutaweza kulijadili pia.
Sawa.
Tunakushukuru sana, asante kwa kuwa nasi kwenye leo tena. Wasalimie Ilala, lakini Habibu atakupeleka, atapanga ratiba vizuri, Ili tuweze kuangalia yule mtoto anasaidiwa vipi.
Mm. Ngoja tukirudi
Lakini pia niwakumbushe, unajua tupo kwenye wiki ya unyonyeshaji ambayo inaanza kati ya tarehe 1 mpaka kwenye tarehe 7. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo ambalo tutalijadili kwenye Leo Tena kwa siku zinazokuja, kesho na kesho kutwa, katika kuangalia wakina mama wa aina hii anakunywa pombe kupitiliza, usalama wa ziwa lenyewe na afya ya mtoto. Hilo tutaliangalia kesho na kesho kutwa kwenye Leo Tena, tukiwa tuko katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji. La mwisho Gela, kusema tunasema kwa heri.
Ehe, la mwisho nilikuwa nataka kusema kutokana na mazingira haya, kuna Mtanzania mmoja ambaye yuko nje ya nchi. Yeye amejitokeza, amesema kama mtoto atakuwa na bibi, yeye atakuwa anadhamini maziwa Kila siku, yeye atakuwa ananunua yeye maziwa ya kopo.
Kila siku.
Ehe, ili mtoto akae na bibi na atanyonya yale maziwa mazuri yanayotakiwa ya kopo wanaonyonya watoto yale.
Asante sana.
Amesema atagharamia yeye.
Tunamshukuru, asante sana.
Na kwa mujibu wa bibi, mimi nilivyomuona anaweza kukaa na mjukuu wake.
Watu wa ustawi ndo watakwenda hapo na wao watajiridhisha kama.
Kuhakikisha, ehe.